Mambo vipi mfuatiliaji wangu wa Masi Media? Kwanza tushukuru Mungu kwa uhai na kwa kutujalia bando ambalo linatusaidia sisi kuperuzi kwenye hii mitandao ya kijamii. Kuna wenzetu wengine wapo leo hospitali, kuna wenzetu wengine hawapo hospitali, wana afya timamu, lakini wamekosa hata ile sumni ya kuweza kununua bando na wenyewe wakaperuzi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ambaye umepata afya nzuri, wewe ambaye umepata angalau 2,000 3,000 inakuwezesha kuperuzi kidogo na kupata habari kama hizi, basi Mungu akubariki sana na atubariki sote, tuendelee kuwa na afya njema na atubariki riziki zetu za halali. Leo bana, kuna jambo moja hivi nilikuwa natamani kudiscuss kwa sababu nimekutana nalo mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii na nikisema kwamba sio miongoni mwa watu ambao wamewahi kutizama kitu ambacho nataka kukizungumzia leo nitakuwa muongo. Nimewahi kutizama vitu vya namna hiyo, lakini baadaye nikaona sio busara wala sio jambo zuri la kulishangilia. Hili jambo la watu kuvujisha video za faragha au picha za watu kwenye mitandao ya kijamii, hili jambo binafsi naona kama haliko sawa na tunawakosea sana watu wetu wa karibu. Nasema watu wetu wa karibu kwa sababu mimi siwezi kupata picha za faragha za mtu au video kama sipo naye karibu. Inawezekana kuna 70% mtu huyo nikawa namfahamu vilivyo, lakini kwa sababu utu wetu sasa hivi hatuuzingatii sana, tunazingatia sana pesa. Basi ukapewa milioni 1, milioni 2, unauza utu wa mwenzio. Hili jambo kiukweli halijakaa sawa, na leo natamani nikutajie wahanga wachache ambao wamewahi kukutana na hiyo kadhia. Lengo la kuwataja sio kwamba nawakumbusha au kuwadhalilisha, hapana, ili ufahamu kwamba inawezekana leo akawa yeye, lakini kesho ukawa wewe. Picha au video ambayo ilizua taharuki sana kwenye mitandao ya kijamii na mpaka kupelekea wahusika hao kuhukumiwa kwenda jela ni picha ya Amber Rutty akiwa na bwana wake. Picha hizi bana zilimuonesha Amber Rutty akiwa yuko kwenye tendo la faragha. Hii hali bana ikasababisha Amber Rutty kukutana na misukosuko mingi mpaka akaenda kutumikia kifungo. Umeona bana. Kwa hiyo inawezekana wewe uliposti kwa sababu ya kujifurahisha tu au kupata maslahi yako binafsi, umemsababishia mpaka mdada watu na yule bwana kwenda jela. Mwingine ambaye amekutana na hiyo kadhia ni Nandy. Nandy amekutana na hiyo kadhia, picha zake za video zikimuonesha kwamba kuna mazingira ambayo ni ya usili, alafu watu wameposti wamevujisha. Kiukweli alijisikia vibaya sana kipindi kile Nandy. Kwa hiyo Nandy ni miongoni mwa watu na yenyewe ni wahanga wa hilo tatizo. Mwingine ambaye amekutana na hiyo kadhia japokuwa haikuwa imetrendi sana ni Irene Uwoya, naye amekutana na hiyo heka heka ya kupostiwa mambo yake au picha zake za faragha, lakini aliwahi kulishughulikia fasta kiasi kwamba halijaenda sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine ambaye amewahi kutana na kadhia ya namna hii ni Gigy Money. Huyu ni juzi tu ambako video zake zilivujishwa na Mange Kimambi. Huyu bana alikuwa anashiriki tendo la ndoa na bwana mmoja ambaye mzaliwa wa Uganda, kwa sasa anaishi huko Marekani. Video hii bana ilizua taharuki sana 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 kiasi kwamba kuna siku mpaka Gigy Money akaandika anatamani kujiua kwa kile ambacho kimemtokea. Mwingine ambaye amewahi kukutana na kadhia ya namna hii ni Lulu Diva. Lulu Diva aliyokutana na kadhia namna hii, sasa yeye mpaka akataka kufanya kitu ambacho sio kizuri kwa kweli. Alifikia hatua ya kutaka mpaka kujitoa uhai, lakini watu wakampraise, akutana na makansela, akamfanyia counseling vizuri, baadaye akajirudi na maisha yakaendelea. Mwingine ambaye amekutana na kadhia ya namna hii ni pamoja na Aslay. Aslay pia amewahi kukutana na kadhia ya namna hii, picha zake za faragha zilitumwa ni juzi tu hapa. Mange Kimambi pia Aliweza kuvujisha picha za Aslay pamoja na Lukawise Lukamba. Umeona bana, lakini Lukamba alifika mbali akasema mpaka mama yake mzazi alimwambia bana, anasikia umepostiwa sijui kuna video. Lukamba akamwambia mama, tulia, hizo mambo achana nao, ni vijana tu, mambo yetu ya usanii. Kwa hiyo angalia ukubwa wa tatizo ambalo wewe unaweza kulifanya kwa sababu tu ya kutaka kupata shilingi 100, 200, lakini unauza utu wa wenzio. Nimetamani kuyaongelea haya kwa sababu kuna picha inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan upande wa Instagram, picha ya mwanadada huyu. Dada ni shabiki wa timu ya Yanga. Picha zake zilianza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaanza kujiuliza kunani kunani. Umeona bana, picha za mwanadada. Lakini udada, kitu ambacho amefurahisha watu wengi ni kwamba amelipotezea jambo hilo, lakini sio tu amelipotezea hivi hivi, hata kwenye mitandao ya kijamii ameweza kuwajibu watu ambao wanamwataki, yani wanamuona kama kitu alichokifanya hivi, unajua. Lakini na yeye alisema jamani, kama kuna mtu ameiona hiyo video na mimi natamani anioneshe. It means kwamba yeye mwenyewe hiyo video hajaiona, labda hata hilo tukio halipo. Huyu mwanadada anaitwa Caroline Joseph, umeona bana. Kwenye Insta anajiandika Dorothea Caroline, lakini watu wengi wamempenda huyu dada kwa sababu hajali, kwa sababu anaamini kitu chenyewe sio cha kweli. Na leo ameposti pia picha kwa sababu huyu ni balozi wa Sunrise Beach pale resort. Ameposti picha yuko swimming pool, lakini watu unavyojua tena wabongo wameshaweka bando zao za 2000 3000, basi kazi yao ni kuwa ataki tu watu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii.
Bora uambie wewe kwanza, ule mwembamba ana shape, si unanielewa? Ndio maana mi nashukuru Mungu, yani mmenizushia afu Mungu kanipa madili ya hela, kitu ambacho nashukuru Mungu sasa. Yani mmenizushia, Mungu naye akaamua hapana, huyu mtu hawezi kukaa hivi mnyonge mnyonge. Nimekuwa balozi wa Sunrise Beach. Yes, nasali sana, ndio maana mimi kila Jumapili namwomba Mungu anipe neema ya kuiona siku nyingine. Nashukuru mmenizushia, lakini mwisho wa siku nimekuwa sasa hivi sasa mimi ndo balozi wa Sunrise Beach Resort. Kwa hiyo mtu yote nikitaka muda wote naenda kuogelea. Alafu pia nimekuwa balozi somewhere. Juzi nimetoka kusaini mkataba, jana pia nimetoka kusaini mkataba. Hawezi kunichafulia jina wewe. Wamenipa jina sasa kwa taarifa yako. Unajua kuna watu walikuwa